Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kimataifa wa kirafiki ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umelikutanisha taifa la Zambia, ambapo Zambia wameweza kucheza dhidi ya Uganda, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu ya taifa ya Zambia kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Fahamu timu ya taifa ya Uganda waliweza kucheza siku ya leo, lakini ndio hivyo, bahati imeweza kuangukia kwa timu ya taifa ya Zambia. Fahamu kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Zambia ambacho kiliweza kuanza. Basi kwa upande wa mchezaji wa klabu ya soka Simba Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama hakuweza kuanza katika mchezo huu, lakini kwa upande wa Uganda basi Khalid Aucho, team captain wa timu ya taifa Uganda, aliweza kuanza katika mchezo huu, na magoli ya timu ya taifa ya Zambia yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, ambapo bao la kwanza lilipatikana katika dakika 7 kupitia kwa mchezaji Patson Daka, mchezaji anayecheza katika klabu ya Leicester City ya pale nchini England. Lakini bao la pili la timu ya taifa ya Zambia liliweza kufungwa dakika 63 kupitia kwa Fashion Sakala, na bao la tatu la mwisho kwa upande wa timu ya taifa ya Zambia limeweza kufungwa katika dakika 68 kupitia kwa Mwamba Patson Daka, ambapo tunashuhudia mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi timu ya taifa ya Zambia imeweza kuifunga Uganda goli 3-0, ukiwa ni mchezo wa kimataifa wa kirafiki kwa mujibu wa kalenda ya FIFA. Fahamu mchezaji Clatous Chota Chama aliweza kupata nafasi katika dakika 80 akiingia, na kwa upande mwingine mchezaji huyu ameweza kucheza kwa kiwango kama Chama inavyozoeleka jinsi ambavyo anafanya pindi anapopewa nafasi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na ikumbukwe mara baada ya Chama kumaliza mchezo huu, kwa sasa anarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kuungana na wachezaji wenzake kwa ajili ya ule mchezo wa kilele cha kwa ajili ya ule mchezo wa mashindano mapya ya Africanfootballleague. Kwa hiyo Chama tunaona wakati akiwa katika timu ya taifa ya Zambia alikuwa akiendelea kujifua, sasa anarejea tena nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kuungana na wachezaji wenzake kuiwinda klabu ya soka ya Al Ahly, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 20 siku ya Ijumaa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba Sports Club, kitendo cha taifa la Chama kushinda bao 3-0 mbele ya Uganda, ambapo tunashuhudia Chama ameweza kutakata mbele ya AUCHO. Wewe kama mwanafamilia wa Simba, taarifa hizi umezipokea vipi? Shuka eneo la comment uka comment, na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako, na kama unampenda Chama like video yetu. Asante, bye bye.